Tuko kwenye ziara ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani, tunakagua miradi ya maendeleo. Tuko kwenye kijiji cha Liula, kitongoji hiki cha Kiheo, kata ya Matimila. Tunakagua ujenzi wa zahanati ambayo inajengwa mahali hapa. Kimsingi tumeona kazi imefanyika. Kwanza tunashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa kitongoji hiki cha Kiheo kwa sababu wao ndio waliibua huu mradi, wakafyatua tofari, wamejitolea, wametumia nguvu kubwa wakishirikiana pamoja na mheshimiwa diwani wao Menas Cosmas Komba, lakini pia mheshimiwa mbunge wananchi wa jimbo la Peramiho, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ameshirikiana na wananchi hawa kuanzisha huu mradi ambao baada ya hapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza sasa kuwaunga mkono wananchi hawa wa kitongoji cha Kiheo kwa maana ya kijiji cha Liula pamoja na mbunge wao na diwani wao, akawawezesha shilingi milioni 50 fedha za Kitanzania ili kuweza kuendeleza huu ujenzi. Hapa leo tumeona wameshafikia zaidi ya asilimia 85 mpaka 90. Tunawapongeza wananchi, tunaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo ameendelea kuzifanya. Muhimu ambalo tumeliona na tumeendelea kuwatia shime wananchi waendelee kuitunza miundombinu, lakini pia kwa sababu ili eneo lilitolewa kwa mapenzi mema na wananchi, tumeiagiza halmashauri wawalete wataalamu wa kitengo cha ardhi waje waweze sasa kupapima hapa, wapate sasa ile hati miliki, kwa maana sasa tujimilikishe kwamba sasa ni halali yetu, japo ni halali yetu, lakini hebu paweze sasa kumilikiwa kisheria. Lakini yako mapungufu machache tuliyoyaona, tumetoa ushauri kwamba waweze kuboresha hasa kwenye maeneo ya milango. Kikubwa tunaomba sana kila ambaye anapewa majukumu ya kutekeleza shughuli hizi za miradi ya serikali, hebu afanye kwa uzalendo, atangulize uzalendo kama ambavyo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambavyo ameamua kuwa mzalendo wa kweli.
Kwa kipindi cha mwaka 2022 2023 tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho, Mheshimiwa sana Jenista Joachim Mhagama, mbunge na waziri, pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kuweza kutuletea fedha za kutosha kutekeleza katika miradi mbalimbali katika idara yetu ya afya. Kwanza tulipokea shilingi milioni 150 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi na ukamilishaji wa zahanati tatu. Zahanati mojawapo ni zahanati ya Kiheo katika kijiji cha Liula kata ya Matimila, ndiyo hapa tulipo sasa. Lakini pia ujenzi wa zahanati ya Ndongosi iliyopo kata ya Ndongosi na kijiji cha Ndongosi, lakini pia ujenzi wa zahanati ya Makwaya katika kijiji cha Makwaya katika kata ya Mukuru barabarani. Kwa zahanati ya Kiheo hapa tulipo, tupo katika hatua za ukamilishaji na tunategemea kuifungua zahanati hii ndani ya wiki mbili zijazo. Tarehe rasmi imeshapangwa ni tarehe 7 mwezi wa 9. Watumishi wameshawasili tayari katika zahanati hii kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Zahanati yetu ya Ndongosi imeshakamilika kwa 100%, tayari inatoa huduma, na zahanati ya Makwaya ujenzi unaendelea katika hatua za mwisho ili na yenyewe iweze kufunguliwa katika mwezi wa 9 na watumishi wameshakwisha kupangwa. Lakini pia tulipata milioni 350 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya afya pamoja na zahanati.
Lengo kubwa la kujenga zahanati hapa sio kwamba kijiji hiki cha Liula hakina zahanati. Kina zahanati moja iko ng'ambo kule kwenye shule ya msingi ndani ya kijiji hiki hiki, lakini kutokana na uwepo wa vitongoji vinne kwenye eneo hili la Kiheo, kuna vitongoji vinne, hawa wananchi wa huku hasa kina mama wanashindwa kupata huduma, na wakitaka kupata huduma hawawezi kwenda kule shuleni Liula, ni mbali. Matokeo yake wanaenda kutibiwa manispaa hapo Matogoro, kwenye zahanati ya Matogoro. Tukiweka azimio kwa pamoja, wananchi wafyatue tofali na wachangie michango, wakachangia, na sisi wadau wengine kama mimi diwani nikachangia kama ulivyosikia kwenye taarifa, nimechangia milioni 2, na lakini pia serikali kuu imetusaidia kutuletea Shilingi milioni 50, na halmashauri nayo tumeongeza tena fedha pale. Kwa hiyo maana tumejenga hii zahanati kama unavyoiona, lakini bado haijakamilika, iko kwenye hatua bado ya ujenzi. Hii itakwenda kuwasaidia sana wananchi wa vitongoji hivi vinne kwa ajili ya kupata huduma za tiba, hasa kwa mama wajawazito na watoto. Hii ndio lengo kubwa sana ambalo limepelekea kujenga hii zahanati kwenye kitongoji hiki. Na ni kweli kwamba kwa sera ya elimu ya afya haisemi kwamba zahanati ijengwe kwenye kitongoji, lakini kwa umuhimu na mahitaji maalum tukaona ni vizuri tuanzishe kujenga zahanati ili iweze kuwasaidia wananchi wetu. Lakini pia kama halmashauri tunaishukuru sana, imeweza kutuletea pia daktari amesharipoti hapa. Mara tu itakapokuwa imekamilika basi huduma itaanza kutolewa, na halmashauri imeahidi kuongeza milioni 5 kwa ajili ya umaliziaji, ukamilishaji. Kwa hiyo hapa ilipo iko kwenye hatua ya maendelezo ya ujenzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa kutupatia milioni 50, lakini pia kutusaidia wataalamu kwa ajili ya shughuli za afya. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge Jenista Mhagama naye tunamshukuru sana kwa sababu yeye ni mdau mkubwa sana kwenye shughuli hii ya maendeleo na hasa kwenye ujenzi huu wa zahanati.
Kwa majina naitwa Shafina Mustafa Tembo, ni mkazi wa kitongoji cha Kiheo. Nimefarijika sana kupata huu mradi na kuupokea vizuri, hususan kupitia sisi kina mama tulikuwa tunapata shida sana wakati wa kujifungua, tukipatwa na homa usiku, tulikuwa tunaenda kwenye kata ya Matimila kwenda kupata hizi huduma. Lakini Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru kwa hilo, lakini pia Mheshimiwa mbunge tunamshukuru kwa hilo, lakini pia Mheshimiwa diwani wetu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kwa kutuona kwa jicho la mbele na kutuletea msaada kama huu.